Beki wa kulia wa wekundu wa Msimbazi Simba Israel Patrick Mwenda, ripoti zinaeleza amesalia hapa nyumbani Tanzania, anaendelea kujifua, lakini hali yake ya majeraha tayari imekwisha kumalizika, kwa maana sasa hivi yuko timamu akiwa na afya yake tu baada ya majeraha yake kuweza kutibika zaidi, na amebaki nyumbani wakati klabu ya Simba ikiwa imesafiri kuelekea Dubai kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi inayofuata sambamba na mashindano ya kimataifa. Sababu ya kubaki ilikuwa ingeelezwa ni majeraha, lakini kwa sababu mtu wake wa karibu amesema amepona na anaonekana kufanya mazoezi yake binafsi, hata ukipita kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameachwa Bongo, lakini hata yeye mwenyewe hajui kwa nini kaachwa nchini na ataungana na timu ikirejea siku ya nyuma. Tunafahamu pia zilisikika zile tetesi zile au kesi za ulozi. Nakumbuka masuala ya ushirikina ambayo yalitafsiriwa, iliyokuwa inamuhusu Israel Patrick Mwenda na aliyekuwa anatajwa pia mchezaji ambaye anacheza katika eneo lake kwa maana ya Show Me The Way, Shomari Kapombe.
Ndio.
Ndio sababu ambayo inasadikika kuwa ndo kuachwa kwake nchini, kitendo kilichofanya atake kuondoka ndani ya Simba kwenda kusaka maisha timu nyingine, kwa sababu unajua inawezekana kuna mtu mwingine ametengeneza himaya, si ndio? Sasa ukiingia kwenye eneo lake ni rahisi zaidi wewe kukuondoa. Sawa, manake hautaki kupita kwenye mpaka wangu, yani mimi nimeweka beacon hapa. So unazidisha tena unaihamisha, unataka uipeleke huku.
Si ukorofi huo.
Alafu ili iweje kwanza?
Naam. Ukimwangalia ni mlinzi kijana, si ndio ambaye anafanya vizuri sana hata baada ya kukosekana kwa Shomari Salum Kapombe. Aliweza kustahimili vizuri sana eneo lake katika kuweza kudhibiti namba 2 ya Kapombe. Unadhani inatosha kusema hizi sababu za masuala ya imani za kishirikina kama ndo sababu kubwa zaidi ambayo inafanya hoja ziwe mbalimbali zinaibuka kumhusisha Israel Patrick Mwenda? Kama unakumbuka pia Omari Shomari aliwahi kusema alikuwa anajisikia anaumwa, lakini akienda hospitali kupima hakutani na ugonjwa. So watu wakajaribu kuconnect dot na mwisho wa siku wakaja wakapata majibu yao.
Unajua kuna vitu vingine
Nakanganya eti.
yani hata yani unashindwa sasa uanzie wapi. Japo mtu ukiambiwa uanzie wapi anakuambia anzia hapo hapo unapotaka kuanzia. Kapombe amewahi kukiri. Yaani sio kwamba sio taarifa za ndani wala za wapi,
Yeye mwenyewe alizungumza.
Alikiri mwenyewe.
yaani mwenyewe kabisa amekukiri kwamba anaumwa. Nadhani kwa majeraha ya mguu yale kama sikosei.
Yeah.
Yeah.
Akaenda kupimwa hospitali akaambiwa mna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Na sio mara moja, maana sema huwa naumwa lakini nikienda kupimwa sikuti na ugonjwa wowote ule, lakini mimi nakuwa naumwa.
Hakuna ugonjwa.
Nadhani ni issue ambayo inakufanya uwe na maswali mengi kidogo kama mtu, kwa sababu tunaamini ukiwa unaumwa ukienda hospitali ugonjwa utaonekana, na usipoonekana sasa tunaanza kutafuta majibu mengine kwamba kuna nini ambacho kipo. Na ukiwatazama Israel Patrick Mwenda na Shomari Kapombe ni mara chache kukuta wote wakiwa kwenye fomu. Yaani kama ambavyo tunaona Gadiel Michael na Mohamed Hussein, Kapombe na Israel imekuwa ni mara chache sana. Yaani mmoja atakuwa yuko vizuri, mmoja atakuwa labda na matatizo. Sasa inawezekana kukawa kuna changamoto.
Lakini sio ya mambo ya ulozi.
Yote
Au inawezekana yote anaweza yakawepo mambo ya misumari.
misumari inaweza pia ikawepo.
Afu ujue
Unajua changamoto kwamba inavyofika mtu amezungumza. Yaani amezungumza manake amejiridhisha.
maana yake amejiridhisha.
Yaani labda ameenda kupima hospitali ya kwanza akasema hapo atakuwa labda amekosea. Kaenda sehemu ya pili, anavyopima tena hakuti na ugonjwa, maana yake anakuwa na wasiwasi. Na kauli ambayo aliitumia Shomari Kapombe ni kwamba huwa nakuwa niko kwenye majeraha naumwa, ila nikipimwa sikuti na ugonjwa.
Kwa sio mara moja, ni zaidi ya mara moja.
Yeah. Angesema nilikuwa naumwa nimeenda kupimwa sijakutwa na ugonjwa, ningesema labda tu mambo yalikanganya kidogo, alikimbia vipimo.
Ndio.
Sasa mtu akishasema huwa, maana yake ni zaidi ya mara moja. Sasa na kwa kawaida ilivyo utapata mashaka kidogo. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo yakawa yanafanyika ambayo sijui yanakuwa na mlengo gani, na imekuwa ikitokea mara kadhaa.
Kabisa kabisa.
Ukikuta namba moja watu wana ushindani sana, mmoja atapata injury, atakaa muda mrefu, mwingine anakuja anacheza.
Hasa kwa huko nyumbani.
Mohamed Hussein amewahi kukaa benchi msimu mzima kipindi cha Asante Kwasi.
Yeah.
Baadaye Mohamed Hussein alipokuja kupona tu, Asante Kwasi akaumia.
Akaumia. Na shughuli yake ikaishia pale.
Na yani nakumbuka aliwahi kucheza michezo miwili sijui mmoja tena dakika za jioni, na baada ya hapo Asante Kwasi yuko Kitayose.
Ndo leo yupo Kitayosa. Kimwaga, unadhani nini hasa ambacho kinawasibu wachezaji vijana wenye talent kama Israel Patrick Mwenda? Kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na hiki ambacho pia kinaonekana kuwepo ni kama kinaendelea kunogesha, wanasema namna ya ufuatiliaji, na kwa namna nyingine inawezekana inamuumiza pia hata muhusika mwenyewe kwamba kwa nini aache pasipo kujua sababu, na sababu ambazo za ndani kabisa inatajwa kama mambo ya ulozi. Maana Kapombe alisema yani kama kijana akirudi Simba bora yeye aondoke, yani aliwahi kunukuliwa akisema hivyo,
Ndio alifika huko.
Akisema hivyo eh?
yes, na mwandishi mmoja kwamba dogo akirudi bora yeye afanyaje,
Akirudi kijana yaondoke.
Aachie eneo.
aachie eneo Simba.
Na Simba aweze akamwachia Kapombe.
Kuna wachezaji pale Simba kuwabandua kwenye namba zao, yani huwa ni ngumu sana. Unamzungumzia mtu kama Mohamed Hussein, mtu kama Mzamiru, watakuja watu lakini yeye atabakia tu pale pale.
Sema Mzamiru japokuwa amewasha moto zaidi katika siku za hivi karibuni.
Na masha moto tena sasa hivi pia.
Mzamiru kuna muda amekaa benchi nikawa nasema watamwacha, lakini
Lakini ndio hivyo tena, anarejea tena na anaendelea kuweza kuclick kwenye mfumo. Yes, na yes, naweza kusema na wachezaji kama kwa mfano tu wao wawili. Shomari Kapombe pia ukiangalia ni mmoja kati ya wachezaji ambao tunafahamu wamekuwa na uwezo mkubwa sana hasa katika eneo la namba ambayo anacheza yeye, beki wa upande wa kulia. Ukiangalia mikimbio yake na namna ambavyo alivyokuwa anacheza ama anavyocheza, imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa kikosi cha Simba. Ukitazama pia Israel Patrice Mwenda naye kuna wakati ni kama vile tuko muelewi, lakini tumeshuhudia katika mashindano ya hivi karibuni ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea ya kimataifa jinsi ambavyo alivyokuwa na click na anacheza.
Kwa sababu unajua mimi najiuliza kwenye fact ya majeraha, Moses Phiri ni majeruhi, si ndio?
Majeruhi.
yeah.
Na hawezi kucheza, lakini ameambatana na timu, ameenda na timu pamoja.
Sema hii issue naye bana kubaki na nini.
Kwa kuna hoja, yani kuna hoja ambazo hapa Kimwaga ukizitizama, ukiniambia ni majeraha nakataa.
Kwa nataka kusema kama ni mti hapo.
Kwamba Moses Phiri mbona yeye alikuwa na majeraha ameenda?
So yani hapo si hamna chochote. Hapo ni kwamba kwa mujibu alichokizungumza Nkoningo, Kapombe ameshanukuliwa akisema kama dogo akirudi, hebu tusiseme dogo, kama Israel Patrick Mwenda akirudi Simba yeye afanye nini?
Bora yeye aondoke.
Aondoke.
Ndio amesaini hivyo kwenye mkataba?
Sasa sio kwenye mkataba, mazungumzo ambayo
Ni mazungumzo ambayo ananukuliwa, aliwahi kuna mwandishi mmoja aliwahi kuripoti
Unajua kwa sababu
aliwahi kuzungumza.
hiyo.
gani nimesema amesaini hivyo kwenye mkataba?
Sasa kama ni hivyo, kama ni sio kusaini.
Sio kwenye mkataba.
Mimi unajua kwa sababu gani nimesema hivyo?
Ujue mtu akiwa potential sometimes, na unaona ile potential yake iko vizuri, utamsikiliza.
Ndio.
Na ukitazama kwenye uhalisia, miongoni mwa mafurubaki bora kabisa wa kulia Tanzania, nadhani mimi ukinitajia watu watatu au wawili, Shomari Kapombe atakuwepo ndani.
Honest.
Yani wote, yani chukua wa kigeni sijui wazawa, changanya umo umo. Ukitaja watu wawili au watatu, Shomari Kapombe atakuwepo ndani. Maana yake ni kwamba inawezekana wameshakubaliana bana, itabidi basi dogo apumzike kwanza kidogo. Unaona, kwa kauli ambazo ama kauli ambayo aliitoa Kapombe, tusizunguke sana, inawezekana kukawa kuna ulozi. Kama ulozi basi itawezekana wanapigana madua sasa.
Edo ananiambia kwamba alimroga Shomari naye pia akarogwa, ikawa ngoma draw, na kinachoendelea kwa sasa ni kwamba kama Israel atarudi basi Shomari kasema atasepa, na kama Shomari atabaki basi Israel hawezi rudi.
Atasepa.
Ipo hivyo, na mimi niliwahi kuona mwandishi mmoja akiripoti. Kwa hiyo hili jambo sio jambo dogo.
Yeah. Nadhani hapo kuna mmoja lazima ataondoka. Ujue issue sio majeraha.
Sasa bwana.
Issue ni kwa nini wanapishana.
Yeah.
Kwa mfano, nimetoa mfano Moses Phiri yuko Dubenga.
Ameenda Dubai na ni majeruhi.
Yupo na ni majeruhi. Lakini Henoki amebaki, si ndio? Henoki alibaki, ya yupo Kongo.
Enoki ameenda, yuko Kongo kabisa kwao anajiuguza.
Eti Kongo.
Sawa.
Hapo sasa Kimwaga unasema unataka kusemaje?
Wewe nawe umekuwa ujala wewe.
Kwamba nimekula au sijala? Konge hiyo itakuwa imetajwa kishibeshibe. Sasa Ukienda kwenye uhalisia, wachezaji ndio wanaumia, lakini mnavyokuwa mnaumia kwa kupishana, inakuwa ni shughuli. Alafu bahati mbaya wote wachezaji wacheza eneo moja. Inatokea ndio. Eduardo Mendy na Kepa, kuna muda Kepa anaumia, kuna muda Mendy anaumia, maisha yanasonga. Sasa kwa Israel na Kapombe, yani katika kumbukumbu zangu zote ni mara chache sana kukuta wote wakiwa kwenye kiwango. Nakumbuka tu kuna mechi moja aliwahi kuna mechi moja au mbili. Maana Israel anaweza kucheza kulia na kushoto. Aliwahi kutoka Kapombe akaingia Israel Patrick Mwenda akacheza kulia. No, alitoka Kapombe akaingia Mohamed Hussein. Mohamed Hussein aka stick kushoto ambako alikuwa anacheza Israel, Israel akaenda kulia. Na kuna mechi moja Israel amewahi kukaa kushoto, mchezaji mwingine akaingia akacheza kulia.